Kitambo tufike, wanaweza kujitetea. Hiyo sehemu iko na challenges nyingi, haifanyi kazi. Kwa hivyo hata wakati waliatakiwa ilichukua muda kujua, na wenye waliwa-attack ni mshenzi ambaye anajua network inashikia hapo, ndio anaenda kukaa. Police station pia walirusha marisasi, na ndiposa tutasema kile kingine tunaelekea, tumejua kwamba bunduki ziko kwa hiyo game reserve na ni lazima zitolewe, na kama hazitolewi kwa hiari tutazichukua kwa nguvu. Hakuna kupembelezana na hatujawahi kupembelezana. Kuna katabia ya kufanya makosa, unatoroka, unaenda mahali pengine. Saa hii tunavyozungumza, ngamia haziko pande hiyo, zimeteremka pande ya Imumba, zimeenda pande ya Mutha, na tutafuata hata huko. Ni tabia ambayo ni ya kishenzi na haiwezi kukubalika. Maisha yamepotea bila sababu. Chanzo mwanzo kabisa ya hiyo vita, wewe umekuta mwingine amekaa na wewe unajenga manyata yako hapo. Ukiambiwa songa, unaua mtu. Tabia kile tu nawaomba, kile nawaomba, muachie serikali ifanye. Tunakubaliana? Muache serikali iko kazi na itaifanya. Kwa hivyo hiyo itasaidia kuweza kupatrol hiyo msitu yote, sababu huko ndio kwao. Hii ndovu inatusumbua huku ni kwa sababu imesumbuliwa kule, inastahili kuwa inakaa. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunafikiria, kama hatuwezi kuishi kwa ustaarabu tutaachana kiheshima, si ni sawa? Na watu wa Garissa ni watu wazuri. Mimi nimekaa hapo, nimeishi nao na nawajua ni watu ndiye mhalifu, na huyo ndio tunapambana naye. Wale ambao wako hiyo msituni ndio wanafaa watuelewe. Mahali huyo mtoto aliuliwa kuna ngamia zilikuwa pale, kana ni za nani? Na huyo itabidi atueleze mwenye alikuwa na hizo ngamia ni nani, ndio tuweze kupata yeye. Kwa hivyo si kwamba tumelala, kuna kile tunafuata, ni process, kwa sababu hakuna mtu amejitokeza so vile, lakini serikali iko na mbinu zake. Nitoe onyo, kuna dalili tumeona na tutaizingatia kwamba mahali panaitwa Kaningo kuna watu wamejiondoa tu kwa hiari yao, na tunajua ukiona mtu amejiondoa huenda kuna kitu anapanga, watatukuta huko, na hakuna huruma wakati huu, kwa sababu wao pia hawajakuwa na huruma. Hawa tunazungumzia ni wakora, si Wasomali. Tunaelewana? Mkora si Msomali, mkora ni mkora, awe Mkamba awe Msomali, na huyo ndio tunatafuta. Kwa hivyo tuachane na wale wengine, wale tumeishi nao hapa, tumeishi nao milele. Tumewahi sana wale wanauza maduka Mwingi wamewahi kuibia mtu? Si tumekuwa tukichanga nao kwa matanga na mambo mengine. Sasa kwa nini tukosane saa hii kwa mtu? Achia serikali ifuatane na huyo na itafanya kazi yake. Kama hatungekuwa serious, hao ambao tumeleta leo hatungeleta. Kama hatungekuwa serious, mimi singeamka saa 10 niwe kabla ya saa 1 niko hapa Mwingi nikielekea Tseikuru na nikaishia kwa Kamari. Kwa hivyo tutaendelea kufanya shughuli yetu vile inafaa. Wakati mambo yalikuwa yamezidi hapo zamani, nilikuwa hapa wakati tulikuwa tunachagua Na pata mhalifu mahali hata wewe NPR unaweza kamata na upatie polisi. Uwezo. Unafanya shughuli zako kikamilifu kama askari. Lakini yale nimeona na swali ambalo sijapata jawabu, siku kwa kamari iliyatakiwa, hakuna hata NPR mmoja alipiga risasi kwa sababu hakuna ile imeripotiwa kwamba imefanya kazi. Kwa sababu kawaida wakitumia si lazima wape report. Tafadhali hawa watu waingie kazi pia wafanye. Wafanye kazi yao. Ni ya kupambana na huyo mkora. Itumie vile inafaa. So hii ni mambo ya kusaidiana. Tumekusaidia kama serikali. In total we have more than 250 NPR officers in Kitui. Tutaendelea kulialia mpaka lini? Honestly, tutalia mpaka lini? Mimi naomba police officers wale wako hapa in charge of areas ambazo siko na NPR, please account for what your NPR officers are doing. Because huenda wengine wanachukua bunduki zinakuwa piro kwao mijini. Because my feeling is that hizo bunduki hazikuwa hiyo area, zilikuwa wapi? Ama ulienda kuiba nazo? If they are not there, where are they? If they were there, kwa nini hazikutumika? Tafadhali tufanye kazi vile inafaa na tutaendelea kuengage ili kuhakikisha tumechangamsha wale watu ambao tunapaya kazi. Usituambie suluhisho ni hii na tukikuachia kazi ufanye bado unatulaumu. Kuna kitu niliona jana na naomba vijana. Vijana mpo? Gen Z mpo? Jana tulikuwa na nyinyi hapa Mwingi na wengine wenu walinigonga mawe. Uzuri kuna wengine wazuri walinifunika wakaniambia DC kumeharibika, hebu jifiche kwa gari. Gari yangu ikiondoka ilienda na mawe. Sasa mimi nimewafanyia nini? Na nikiamua kujibu itakuwa nini? Ile kitendo niliona Mwingi jana because nilikuwa hapo, usidanganywe na mtu. Yule alipanga hiyo uovu ashindwe. Kwa sababu ikianza kufanyika hivyo, hawakupora Wasomali peke yake, usidanganywe. Yoyote ile walikuwa wanapata, walikuwa wanaweka mgongo. Kama unasema serikali ni mbaya na iko na ufisadi, wewe mwenyewe ambaye unaingia kwa duka ya mtu, unabeba vitu, unaweka kwa mgongo, unapeleka kwako, wewe ni mfisadi namba ngapi? Hiyo ni tabia gani? Tuachane na hizi vitu. Gari ya mtu inapita. Mimi naongea na vijana pale Ukasi. Wanatoka kwa mkutano yangu wanaenda kurushia lori mawe. Askari yako ndani anachomoka na bunduki. Wanarudi tena kunililia. Umeona vile wanatudhulumu? Nani amedhulumu wewe? Si wewe ndio ulikuwa unaenda kurusha mawe? Unanililia nikuambie nini? Sasa nauliza, jameni, hiyo bunduki ilikuwa imeelekezwa mimi, nyinyi, si hata mimi niko hapo. Unanihatarisha ukijihatarisha. Kijana, kaa nyumbani kama kuna mzozo, tafadhali. Hatutaki kupoteza maisha mengine. Hiyo hatutaki na hatupendi, kwa sababu nyinyi ndio viongozi wa kesho, nyinyi ndio Kenya ya kesho, na hata leo nyinyi ndio nguvu ya taifa. Hii barabara tunachoma, hiyo moto umewasha hapo, kabla hii mvua iishe, kutakuwa na shimo kubwa hapo. Ndugu yako atakuja ameendesha gari kilomita 120 kwa saa, atagonga, utampata kwa barabara amekufia hapo. Hiyo damu ni ya nani? Uliyechoma barabara, hiyo shimo ikatoka, sio wewe muuaji? Hao, tafadhali, barabara hizi ni zenu, hizi pesa ni zenu, tuache kuchoma. Sijui kama naongea kitu.
Kuna kitu naongea? Nataka niwashukuru watu wa Nguni. Naomba msamaha. Jana nilikuwa niwe na mkutano hapa, lakini yale nilipata mwingi mahali sikuwa nimepanga mkutano, yalikula wakati wangu wote. Nikaenda Nguni, Ukasi, tukashinda hapo tukizungushana na vijana, tunakubaliana, tumemaliza, naambiwa wacha askari kuja tuongee peke yako. Mimi nikajitolea nikaenda hapo, tumeongea, tumesikizana. Mimi kutoka tu, nikitoka na gari wamewasha moto tena. Sasa honestly, si tujaribu kuongea na wa Gen Z. Kama kuna mtu wa Ukasi yako hapa, kama kuna mtu wa Mwingi yako hapa, tafadhali tuongee na vijana wetu, tuwaambie wizi si kazi. Hata kama hali ni ngumu, hakuna ajira inaitwa kuiba. Tunaelewana? Sitawachosha sana. Pia ningetaka kushukuru County Government of Kitui. Wamejenga 8 police stations. Na niombe kindly County Government ya Tana River tutajaribu kuwaleta on board because kuna mzozo iko hapa katikati. Ile ya Katumba tulijaribu kujenga ikashindikana, na ni police station ya national ambayo pia wao wanahitaji ulinzi pale, ili tujenge tuweke askari hapo tuweze kusieve wale watu wanakuja ambao ni wabaya. Lakini ukiona mtu ambaye anarusha mawe kwa sababu ya police station, hiyo inakuonyesha nini? So tushukuru county government yetu, wamefanya yale wamefanya, na sisi tumeweka sasa, hii ni ya pili tumecommission police station. Ya kwanza Mandongoi tuliweka njia. Siku hizi Ngomeni mnasikianga kukiwa na shinda, na Kasiluni huko hakuna shinda. Ingine ilikuwa imekamilishwa ni ya Kona Kalit, lakini kuna wakora waliingia pale wakabomoa. Sasa unabomoa police station kwa nini? Sitaki kusema changamoto ambazo tunapitia, lakini mkiona tunapita hatulali, but tutashirikiana na wale wanahusika Tana River tuone zile ambazo zimebaki tutakamilisha. And I promise, the president's promise still stands kwamba hizo police station zote tutapopulate, tutaweka officers. Na hiyo si tafadhali, kwa sababu we need our people secure. Sawa sawa, mtatuunga mkono kwa hilo, mtaweka amani, mtashare information. Tafadhali kama uko nalo, mimi nitapeana namba yangu hapa. Hata kama hutaki kuongea na mwingine nipigie 0721 36 89 39. Hiyo namba isimwi. 0721 36 89 39. I repeat, hiyo namba haisimwi na itakuwa ya muhimu wakati unahitaji. Niko na timu ambayo nimekuja nayo ya usalama. My county colleagues, kindly step forward. Karibieni hapa msalimiane. Hawa tumeshinda nao. Kuna uchovu mwingi, mtatuwia radhi.
Viongozi wetu na wananchi, all protocols observed. Good evening. Okay, naitwa Martha Ngetich na mimi ndio County Police Commander Kitui, na niko hapa area yetu ndio hii, ndiposa tuongee.
kuhusu mambo ya kutatua ama ya kuleta amani. Nadhani wakubwa wameongea na mumeongeleshwa na mumesikia yale yote. Hebu tushirikiane, tushare information vile inasemekana in time. Usingoje mkutano kama huu, share immediately. Hapo kwenyu kuna chief, kuna nani, kila mtu. Please peana habari ndio tupate kuwasaidia. So kama kuna emergency, please.
Maybe you can share your number also.
Okay. Namba yangu ni 0727. Mnaandika ama? 0727 540 850. 0727, okay, 540 850. Nani amepotea? Sawa. Na mimi hiyo simu haisimwi, but usichezee. Saa zingine unapea mtoto anapiga na ni ile tu wakati ya dharura, sawa? So tushirikiane from now, tuendelee kushirikiana, mambo yakitokea tushirikiane. So pia natoa rambirambi kwa familia iliyopoteza mtoto wao. Mimi pia ni mama na si kitu mzuri, na watu wote, iwe ni upande ya Tana River, iwe pahali yote, tuweke amani. Mtoto huyo ni mtoto na ni ya Kenya. Please, tuache kuua mwingine, tukae kwa amani, tuhusiane, tufanye trade ama tufanye business kwa njia inayofaa na tusiuane, tuweke usalama. Sawa? Sawa, ni hayo tu. Mungu awabariki na pia mwenzangu.
God is good and all the time. Okay, kwa jina naitwa Joseph Jiri, the County AP Commander Kitui. Yangu tu ni kusema pole kwa familia, alafu kitu ingine kuhusu usalama, ningesema tu tuachieni hii kazi tufanye. Hakuna haja ya kuchukua sheria mikononi kwa sababu serikali iko na tumekuja hapa kuserve wananchi. So mtuachie kazi tu tufanye, tunadeal na ile maneno imetokea, na at the end of the day mtaona matokeo. Asante.
Mungu ni mwema. Andu mangu ni mwiaseo. Naitwa Joyce Mulei, mimi ndiye katibu wa hiki kikundi cha usalama cha Kitui County. Kwanza naleta rambirambi zangu. Mama pole, mimi ni mama na naelewa uchungu ule unapitia, especially for a firstborn. Kitu yangu nasihi watu wa Mwingi na Ukasi na hapa Nguni, tudumishe amani. Ukienda kung'oa jicho ya mwenzako na ang'oe yako, mtakuwa wote vipofu. Kwa hivyo tudumishe amani na tuwe wajirani wema. Asante.
Your Excellencies and all protocols observed. Watu wa Nguni, habari zenu? Habari tena? Kwa majina naitwa Cecilia Mugambi. I'm the County Criminal Investigating Officer hapa Kitui County. Na nimeshukuru kuwa mmekuja kwa hii mkutano ndio tuweze kujadiliana. Rambirambi zangu na zile za Director of Directorate of Criminal Investigations. Amesema waelezeni, poleni sana. Na hapo hapo tuseme ndio tuweze kuwa na amani. Kwanza ujichukue tu ile utu iko ndani yako, kwa sababu ukipiga mtu risasi rudi ukate na panga. Sasa ye nauliza hiyo inamaanisha nini? Kwa hivyo Your Excellencies, tukiwa tuko hapa, hiyo si watu wazuri, kwa sababu wale wako hapa ni wazuri. Kwa hivyo tunaomba tukiwa directorate, maanake naona colleagues wangu wako hapa, ikiwa wewe unajua unaishi na mtu mwenye hataki amani, sawa? Si kuna pahali, si ni kweli watu yangu? Leo hawa wakubwa wako hapa pamoja na sisi wote na wewe mwenyewe, tukiwa na huzuni mwingi kwa sababu tumepoteza 1, 2, 3, so many that isifanyike hapa tena, either Kitui kwa majirani zetu pale Garissa, Tana River, kila pahali sisi wote ni wa Kenya, tuko pamoja. Kwa hivyo tuweke amani na tuendelee kusikiza wakubwa wetu. Thank you so much and wish you well.
Nafikiri mimi nataka kumalizia hapo.
Na once again poleni, na tutatembea hii safari pamoja. Mungu awabariki. Thank you.